Mwanamuziki Lavalava amerejea kwa kasi ya juu kabisa mara baada ya kuwajengea wazazi wake mjengo mpya ambao ameutambulisha leo, mjengo ambao mamilioni ya pesa yamemwagika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lavalava ameandika: Alhamdulillahi kwa hiki kidogo wazazi wangu, naomba mkipokee. Asante Mungu, nashukuru kwa hii baraka. Leo ndoto ya kuwajengea wazazi wangu leo hii imetimia. Ni mbali tumetoka, tumepitia mengi, lakini hatukuchoka. Tunainuka, tunapambana. Na nikikumbuka usiku wa manane tulikuwa tukiamka kukinga maji ya mvua kwa ubovu wa nyumba tuliokuwa tukiishi, machozi yananitoka. Kulala chumba kimoja, baba, mama na watoto, siwezi sahau kabisa. Pokeeni hiki nilichojaliwa mtoto wenu, na ikawe heri kwenye makazi yenu mapya. Wacha niendeleze mapambano. Alhamdulillah. Mama Bite Village, dear mama. Hayo ni maneno ya Lavalava mara baada ya kuonyesha mjengo mpya. Kwa tathmini ya haraka haraka, watu wanaeleza kuwa mjengo huu ni zaidi ya mabilioni ya pesa ambayo yamemwagika. Hajasema kwamba mjengo huu amewajengea wazazi wake ukiwa wapi, lakini location kwa haraka haraka inaonyesha ni Dar es Salaam. Na Lavalava ni moja kati ya wasanii ambao wametoka WCB wakiwa na mafanikio makubwa sana. Hiki kidogo ambacho Lavalava amekionyesha ni dhahiri kuwa Diamond Platnumz ana mchango mkubwa sana katika safari ya muziki wa Lavalava. Na ikumbuke kuwa Lavalava alitoka Wasafi na kufungua geng yake ambayo ilikuwa inaitwa Bite Gang. Bite Gang ni moja kati ya gang ambayo ilikuwa inasimamiwa na yeye mwenyewe Lavalava, lakini alitoa pia EP ambayo ilifanya vizuri, lakini baada ya kutoka hapo na kutoa ile EP hakuna mwendelezo wowote ambao aliuendeleza Lavalava. Na siku za hivi karibuni Lavalava tulimuona alifuta kila kitu kwenye Instagram yake, na watu wengi wakawa wanajiuliza ni namna gani ambavyo Lavalava amefanya hiko kitendo, huenda kuna kitu kikubwa kinakuja. Na ni kweli leo ameutambulisha mjengo mpya ambao mjengo huu ni zaidi ya mamilioni ya fedha kama ambavyo anasema mwanangu Chance TZA.